Aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاندليا na risala yetu hii مختصر سبل السّويّة للإمام الحافظ الحكمي رحمه الله تعالى. Tulikuwa katika mlango unaozungumzia babu fadlu salah, mlango unaozungumzia fadhila za sala. Tukaziangalia kwa ufupi na tukaongeza pia ambazo zinazoambatana na fadhila za sala. Leo hii ameleta mlango unaosema babu hukmu tarikiha, mlango unaozungumzia hukumu ya mwenye kuiacha. Yule ambaye anaiacha hukumu yake kisheria ikoje? Qala, nasema yakfuru bil ijma'i man laha jahad wa lam yukhalif fihi qat'an min ahad لأنه قد ماثل الشيطان وكذب الرسول والقرآن ومن أقر بالوجوب وأبى فقتله على الأصح وجب للكفر أو حدا على خلاف قد جاء عن أئمة الأسلاف وقتله بترك فرض قد وجب تعمدا وقبله فليستتب. Anasema katika ubeti nambari 96, yule aliyeacha swala yakfuru, anakufuru. Yule ambaye ameacha swala yakfuru, anakufuru biijma'i, kwa makubaliano. Bil ijma', kwa makubaliano. Yule ambaye ameiacha hii swala kwa makubaliano ya maulama amekufuru. Man laha jahad, hukumu hii itamwendea yule ambaye laha, kunako hiyo swala, jahada, ameipinga. Hukumu hii ya kwamba ni kafiri ya makubaliano ya maulama kwamba mtu huyo atakuwa ni kafiri ni yule ambaye amefanyaje? Ameipinga ile swala. Huyo ndiye ambaye anahesabika ni kafir. Walam yukhalif fihi qat'an min ahad, lam yukhalif fihi, na wala hajakhalifu katika hili qat'an, kwa kukata kabisa, min ahad, yoyote. Hakuna aliyekhalif katika hukumu hii ya ukafiri juu ya yule ambaye ameipinga swala qat'an, kwa kukata kabisa. Inaeleweka tukisema kwa kukata? Yani kama vile hivi sasa ukiulizwa ni usiku, mchana au asubuhi, jawabu lako nasema usiku. Kwa jawabu lako kwa kukata kabisa kama ni usiku. Yani haupepesi macho wala hauna wasiwasi wala taraddud, ndio qat'an. Kwa hiyo hajaipinga hukumu hii kwa kukata mtu yoyote katika maulama. Kwamba katokea mtu yajhadu sala, anaipinga swala, hukumu yake kwa makubaliano ya maulama ni kafiri. Mimi sikubali swala, sioni kama ni ibada iliyofaradhishwa kwa Waislamu. Ibada hii inaonekana ni ibada imekuja kuwapotezea muda wa Waislamu, fa na'udhu billahi min dhalik. Mimi si swali kwa kuipinga tu, kwa kusema hivi na mfano maneno haya, hakuna aliyepinga wala kukhalifu isipokuwa wote wamehukumu kwamba mtu huyu ni nani? Ni kafir. Li'annahu qad mathala ash-shaytana, kwa sababu yeye huyu amekuwa ni kafiri. Li'annahu, kwa sababu yeye qad mathala ash-shaytana, amemfanania shaytani. Ndo aliyekataa Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qad mathala shaytana, amemfanania shaytani, ndio kwa shaytani Iblis ndiye ambaye alikataa kumtii Mola wake subhanahu wa ta'ala jaharan, waziwazi. Wakadhaba ar-rasula wal-Qur'ana, na mtu huyu atakuwa amemkadhibisha mtume na ameikadhibisha Qur'ani, ambavyo hivi viwili vimeamrisha ibada hii ya sala. Kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonesha utofauti uliopo baina ya Muislamu na kafir ni kwenye tarku swala, ni kuiacha swala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja fadhila nyingi za swala za ujumla na za moja moja, bali ametaja malipo watakayoyapata wale ambao watakaofanya ibada hii ya swala. Na Qur'ani yenyewe aya mbalimbali zimekuja kuonyesha uwajibu wa kuitekeleza ibada hii ya swala. Bali hao wenye kuswali ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Qur'ani imeonyesha hivyo kwamba wale ambao watakaoipata Firdaus al-a'la, pepo ya juu kabisa, ni katika wale ambao wenye kuitekeleza ibada ya swala. Sasa akatokea mtu akaikataa swala, maana yake huyu mathala shaytan, amemfanania nani? Shaytani kwa kupinga. Lakini shaytani ndo alikataa kabisa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufanya uasi wake ndo akasema rabbi anzirni ila yaumi yub'athun qala fa innaka minal munzirin ila yaumi alwaqti alma'lum. Shaytani au Iblis alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, basi nisubirishe, usiniue, nicheleweshe mpaka siku ya kufufuliwa, siku ya kiyama, ila yaumi yub'athun, mpaka watu wakafufuliwa. Qala fa innaka minal munzarina ila yaumi alwaqti alma'lum. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Qur'ani imebainisha wa kana minal kafirin, akawa ni katika makafiri. Alipoambiwa msujudie Adam tahiyatan, lakini yeye akafanya maasi. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametuonyesha sisi, alam a'had ilaykum ya bani Adam alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Allah akasemaje? Walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum takfurun. Iblis na watu wake na sheitani na watu wake wote kwa ujumla wao, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia ingieni katika moto wa jahannam kwa kile mlichokuwa mnakikufuru na kukipinga. Kwa hiyo yule anayepinga swala maana yake anaingia katika hukumu ya kufurun, anaingia kwenye hukumu ya ukafiri. Kwa li'annahu qad mathala ash-shaytana, kwa sababu yeye mtu huyo alikuwa ni kafiri kwa sababu amemfanyia shaytani kwenye kuasi, wakadhaba ar-rasula wal-Qur'ana, na amemkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'an. Waman aqarra bilwujubi wa aba, na yoyote mwenye kukubali uwajibu wa swala, na yoyote yule ambaye aqarra ataukubali, sio takiri. Ukisema kukiri itakuja kwa kaf, sio qaf, sawa? Kukiri na haitakuja kwenye fiili ya akarra, hapana, haitakuja kwenye fiili. Waman aqarra, na yoyote mwenye kukubali au kuthibitisha bilwujubi, wajibu wa swala, akakubali kwamba swala ni wajibu, imewajibishwa Muislamu, bunia alislamu ala khamsin wa aqimu salata wa atu zakah.
Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha ibada hii kwa watu wa Adamu wote. Atakayekubali wajibu wa swala wa aba, kisha akakataa kuitekeleza. Sasa kakubali, anakubali kwamba ni wajibu ibada hii ya swala, lakini kilichokuja kumponza yeye akasema mimi siitekelezi, akaacha kutekeleza, akaiacha. Faqatluhu ala al-asahi wajaba, faqatluhu, basi kumuua mtu huyu ala al-asahi, kwa kauli iliyokuwa sahihi mno, wajaba, imewajibika. Man aqarra bilwujubi, na mwenye kukubali uwajibu wa swala wa aba na akakataa kuitekeleza, faqatluhu ala al-asahi wajaba, basi kumuua ala al-asahi, kwa usahihi zaidi, wajaba, imewajibika. Neno al-asah liyotamkwa hapa, neno hili utakapoliona mara nyingi katika vitabu, kwenye maandishi mbalimbali, neno hili linamaanisha khilaf baina ahli ilm, inajulisha ya kwamba wanawachuoni wanatofautiana kwenye hili. Je, tunamuua huyu kwa hukumu ipi? Tunamuua huyu kwa hukumu ipi? Je, tunamuua haddan au tunamuua li'annahu murtad? Hukumu mbili tu hizo. Anayekubali uwajibu wa swala lakini hatekelezi, sheria inasema atakana auliwe. Tayib, anauliwa kwa sababu gani? Ni kafiri au anauliwa kwa sababu ni hadi, ni adhabu ya kumkemea? Hiyo ndio khilafu iliyopo baina ya ilmu, na tutakuja kuiona katika maelezo ya al-Imam al-Hafidh al-Hakami kwenye Ma'arij al-Qabuli, kwenye Ma'arij al-Qabuli rahmatullahi ta'ala alayhi, ameleta masaili haya vizuri kabisa. Tayib. Kwa hiyo neno hili unapoliona popote pale, utakapoliona popote pale neno hili la nini? Asah, basi jua tu ya kwamba neno hili linamaanisha ya kwamba kuna khilafun hasala, kuna khilafu imepatikana baina ya ilmi, kwa wanawachuoni. Na vile vile hata Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi ana kitabu kinaitwa Kitabu Swala, ana kitabu kinaitwa Kitabu As-Salah, kitabu kikubwa kina karatasi takriban 564, Kitabu Swala. Ndani humo naye amelifasil, amelipambanua jambo la hukumu ya mtu mwenye kuiacha swala. Tutakuja kuangalia mulakhasa wake aliyoleta al-Imam Ibn al-Hafidh al-Hakami. Qala, anasema faqatluhu ala al-asahi wajaba lilkufri au haddan ala khilafi. Unaona maneno hayo eh? Lilkufri, anauliwa kwa ajili kwamba ni kafiri, au haddan, au anauliwa kwa sababu ni adhabu, ala khilafi, hilo limekuwa juu ya khilafu. Hukumu hii ya kumuua imekuwa kwenye khilafu, wanawachuoni wametofautiana. Qad jaa an a'immatil aslaf, khilafu hii qad jaa, imekuja an a'immatil aslafi, kutoka kwa wanawachuoni waliotangulia salaf. Kwa hiyo tunapata kwamba yoyote mwenye kupinga sala kafiri, na hukumu hii ni hukumu mujma'un alayhi, wanawachuoni wakubaliana, yoyote mwenye kupinga swala ni kafiri. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mtu atakayekubali uwajibu wa swala, amekubali uwajibu wa swala akakataa kuitekeleza, hukumu yake kisheria atakiwa auliwe. Tumeelewa jamani? Hukumu yake kisheria atakikana auliwe. Kakubali uwajibu alafu atekeleze, kisheria anatembea na shingo likiwa linastahili kuchinjwa. Nukta ya tatu, Anauliwa kwa hukumu gani? Ni kafiri ndio maana anauliwa, au anauliwa adhabu hii kwake yeye? Hapa ndio wanawachuoni wamefanyaje? Wametofautiana. Hii tafsiri muhimu sana mwanafunzi kuijua. Uchambuzi huu ni vizuri kwenye akili ya mtu ukae, kwa sababu unaweza kusema tu kwamba hukumu ya mtu asiyeswali ni kafiri, basi ukasema hivyo, hukumu ya mtu asiyeswali ni kafir. Naam, kama alivyofanya nani? Muhammad Ayubu. Muhammad Ayubu alisoma ni mimbari tu kama hapa, akawaangalia Ijumaa, akawaangalia waumini, akawaangalia, akaangalia kwa mwisho, watu wametoa macho wanamtazama tu. Khatibu huyo kapanda ni mimbari hapo, watu wamekaa kuanzia saa 5 sasa ngapi wanamsubiria, afya anafika, atoa macho tu atazame. Tunametulizana, msikilize, mwangalie. Baada ya kama dakika kadhaa akawaambia tu, yafahamika asiye swali ni kafiri. Mzee kim swali swali. Allah akbar, Allah akbar, la ilaha illa Allah. Habari ni ndio hotuba ya Ijumaa. Muhammad Ayubu, Allah mrehemu kwa aliko. Muhammad Ayubu sufi, shekhe lake na mashehe zetu tamta pale. Wanatuhadithia hawa wanafunzi wake kina Zuberi, watu hadithia sisi. Sasa ni kweli ni watu mwenyewe, lakini wanafunzi tulikuwepo sisi. Sheikh anasema Ali Zuberi anasema nilikuwepo. Tazama akasema tuyafahamika asiye swali ni kafiri. Ndio Saidi kim swala tuswali. Ni Saidi lakini swala kwa swali habari imeisha. Sasa wao wanavyoelezea ile nadhani alikuwa anaangalia ovyo ovyo. Sheikh mkubwa, kuna vitu vizito anaviangalia. Hata makarama yao bana. Makarama wapi? Hata makarama yao. Yeye ni mtu mkubwa. Kwani jambo ambalo sio la mazoea. Khatibu anafika na watazama watu tu hivi. Kuna vitu aliviona pale. Ndio maana akafupisha hotuba akaikata pale. Hakuna haja ya kurefusha. Yafahamika asiyeswali ni kafiri. Si kimsa. Mzee kimsa. Sasa hukumu hii kwamba ukisema tu asiyeswali ni kafiri, unakata hivyo hivyo. Kafiri kivipi? Kwa kuipinga swala ndio kafiri, au kwa kukubali kwamba swala ni wajibu lakini akakataa kuitekeleza? Na ukisema kwamba amekuwa ni kafiri kwa sababu anakubali ni wajibu swala alafu aitekeleze, tutakwambia hilo jambo na wachuoni wamefanyaje? Wametofautiana. Qad jaa an a'immati al-aslaf, hukumu hiyo ya khilafu imekuja kwa wanachuoni waliotangulia. Wa qatluhu bi tarki fardin qad wajab ta'ammudan wa qablahu falyastatib. Wa qatluhu, na kumuua huyo bwana huyo, na kumuua huyo mtu, bitarki fardin, kwa kuacha jambo la faradhi, kad wajaba, hilo limewajibika. Mtu anayeacha faradhi imewajibika kuuliwa, lakini kwa hoja gani? Taamudan, kwa makusudi. Atakaiacha kwa makusudi faradhi kwa makusudi, basi kad wajaba katluhu, imewajibika kumuua. Wa qablahu, na kabla ya kumuua kwake huyo bwana, falyastatib, atakiwe atubie. Falyastatib, atakiwe atubie. Atakapokataa sasa ndio auliwe, kama alivyofanywa watu wa nini? Wa zaka. Kama alivyofanywa watu ambao waliokataa kutoa zaka katika zama za nani? Za Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Walikataa kutoa zaka. Hoja yao nini? Kwamba zaka ilikuwa inatolewa katika zama za Mtume, akipewa Mtume alayhi salatu wasalam. Kafa.
Mtume kafa sasa, kwa kuwa ameshakufa hakuna haja tena ya kutoa zaka, mwenye kuichukua zaka kashakufa. Kwa hiyo sisi hatutoi tena zaka. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema mtatoa. Baadhi ya masahaba kama Ibn Abbas akamkatalia, usifanye hivyo, usiwalazimishe. Akawaambia, wallahi law mana'uni iqalan kanu yuaddunaha fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqataltuhum, lau watanizuia mimi kunipa kile kijimbuzi kidogo kile, wakasema hatukupi kutoa zaka hata kama ni kijimbuzi kidogo, wakanizuia wakasema hatutoi hata kama ni kambuzi kahivi, laqataltuhum, mimi nitawapiga na nitawaua. Baadhi ya masahaba walimpinga Abu Bakar Siddiq, wakasema mbona msimamo mkali sana, maukifu kali sana kina Umar bin Khattab. Lakini alipolisimamia hilo jambo akasimamia, akawapiga, aliwapiga na wengine wakauliwa waliokataa. Baadaye watu wakarudi wakaja wakaona fiqhi ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, kwa sababu hilo walikataa ni jambo la faradhi, ni katika daaimul Islam, katika nguzo kubwa za Uislamu. Wao wanakataa kutoa zaka, walidhania zaka inatolewa zama za Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Unausemaje umma utakaokuja miaka 25 200 huko mbele? Wakiichukua hukumu hii, si ndio hukumu ya zaka imekufa? Nguzo ya zaka itakufa sasa. Hali ya kuwa hii anaifanya mtu zama za Mtume na anaifanya nguzo hii pia baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwaachia hawa, tuna umma unakuja kesho. Umar bin Khattab akasema fa'alimtu fiqha Abi Bakr radhiallahu anhu, nikaielewa fiqh ya Bakr ni kubwa sana, na akamkubalia kuwaua wale mabwana. Kwa hiyo mtu anayeacha jambo la wajibu kabla ya kuhukumiwa kuuliwa, anatakiwa kwanza atakiwa atubie. Kwa hiyo Bakar Siddiq radhiallahu anhu kwanza alianza kuelimisha, alianza kuwaambia zaka ni kitu gani, wajibu wa zaka, zaka inatolewa kwa misingi ipi, akawaelezea. Wao wakabakia na msimamo wao ya kwamba hapana, zaka yatolewa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo waqatluhu bitarki fardhin qad wajab, na kumuua mtu kwa kuiacha faradhi, jambo hili limewajibika, ni lazima mtu auliwe pindi anapoiacha faradhi taamudan, kwa makusudi. Wa qablahu, na kabla ya kumuua kwake, faliyastatib, atakiwe atubie. Hata kama mtu aliyeacha dini mathalan, kabla ya kumuua kaacha faradhi ya dini, kabla ya kuuliwa atakiwa afanyaje? Atubie, aambiwe Uislamu, mahasin Uislamu, uzuri wa Uislamu. Akaendelea akasema, waqala qaumun innahu la yakfuru kalla wala yuqtalu bal yu'zaru. Waqala qaumun, na wakasema baadhi ya watu, wakasema baadhi ya wanawachuoni, innahu, kwamba mtu huyu aliyeacha swala, la yakfuru, hatokuwa kafiri. Kalla, haiwezekani akawa ni kafiri, haiwezekani. Wala yuqtalu, wala hauliwi, takiwi kuuliwa kabisa. Bal yu'zaru, bali afanyiwe ta'zir. Kikundi cha watu kutoka wanachuoni ikasema mtu aliyeacha swala hatakuwa kafiri. Kalla, haiwezekani akawa ni kafiri. Kalla, hapana, haiwezekani kuwa kafiri, haiwezekani. Wala yuqtalu, wala hauliwi, bal yu'zaru, bali afanyiwe ta'zir. Ta'zir ni adhabu atakayoichagua kadhi, ndio adhabu. Haipo kwenye sheria, kwenye Qur'an wala hadithi haipo. Ni adhabu atakayoiona kadhi kwamba hii inakufaa, basi huyu afukuzwe mji. Kama Tanzania sheria imtoe hapa impeleke Kongo, akakae huko Bukavu, chukuliwa na serikali na nchi majeshi mpaka Bukavu vijijini kule, aya basi. Taaziri akiona hivi, au akiona bana taaziri bana huyu apewe mashamba, pewa heka kama tatu tu hivi, parua lima hivi, taaziri.
Bwana huyu taaziri achwe bakora. Achwe bakora 10 za nguvu za ukweli. Amevaa nguo moja tu ndani, basi bakora 10 nzito, basi ndio adhabu yake taaziri. Kwa hiyo taaziri ni adhabu ambayo haijawekwa kwenye Qur'an wala Sunna. Taaziri ni ile anayoikadiria nani? Kadhi. Kwa hiyo kikundi cha watu wakasema mtu huyu hata kufuru wala hatakiwi kuuliwa, bali afanyiwe taaziri. Wa habsuhu hatta yusalli qadra au wal haqq qul ma'a man biqatlihi qadaw. Wa habsuhu, na afungwe huyo mtu, afungwe gerezani, azuiwe huko, atulizane hatta yusalli, mpaka ifikie sasa anaswali. Wamfunge huko ndani mpaka ifikie anaswali. Kadira au kwa hakika wameona hivyo, rai yao iko hivyo, rai yao wanaona iko hivyo kwamba taaziri inawezekana akafungwa tu ndani, afungwe gerezani tu akae huko, kama ni Isanga akae zake Isanga, kama ni gereza la Butimba akae Butimba huko mpaka ataswali. Kadira au kundi hilo la wachuoni wameona hivyo, rai yao wanaona hivyo, lakini usimwambie kama ni kafiri, wala asiuliwe, bali afungwe tu. Sheikh akamaliza akasema wal haqu, na kauli iliyokuwa ya kweli kabisa, qul, iseme, ni ile kauli ma'a man biqatlihi qadau, ni ile kauli iseme, ni ile kauli ambayo ipo pamoja, ma pamoja, ile kauli ambayo iko pamoja, man biqatlihi qadau, ya wale waliohukumu kumuua. Man biqatlihi qadau, wale ambao biqatlihi, kwa kumuua kwake, qadau, wamehukumu. Wale waliohukumu kwamba mtu huyu auliwe, hawa ndio wenye haki, kauli yao ni sawa. Tayib. Sasa masala hayo kayaleta hapo, naomba tuiangalie masala ambayo kayataja alimamu Al-Hafidh Al-Hakami kwenye kitabu chake Ma'arij al-Qabuli kwenye hukumu ya tariku swala. Hukumu ya tariku swala, kwanza kabisa ameipokea riwaya Abdullah ibn Shaqiq al-Uqayli. Abdullah ibn Shaqiq, kauli ya Abdullah ibn Shaqiq anasema qala kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walikuwa masahaba wa Muhammad alayhi salatu wasalam, la yarawna shay'an min al-a'mal, hawaoni kitu chochote katika matendo. Abdullah ibn Shaqiq anasema walikuwa masahaba wa Muhammad alayhi salatu wasalam la yarawna shay'an, hawaoni kitu chochote, min al-a'mali, katika matendo haya, tarkuhu kufrun, kukiacha ni ukafiri, ghairu sala au ghaira sala, isipokuwa swala. Masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Shaqiq anasema hivi, kana ashabu Muhammad la yarawna shay'an min al-a'mal tarkuhu kufrun ghayra as-salah, isipokuwa swala. Masahaba wote walikuwa wanajua hivi. Ukiacha zaka hawakuhesabu ni kafiri, ukiacha kufunga Ramadhani hawakuhesabu ni kafiri, ukaacha kwenda kufanya ibada ya haji hawakuhesabu ni kafiri, ukaacha kutoa sadaka hawakuwa ni kafiri. Lakini katika tendo la kuacha swala walikuwa na kuona wanaona kabisa mtu mwenye kuacha swala ni kafiri. Hiyo ni kauli ya Abdullah ibn Shaqiqi al-Uqayli. Na ndani ya kauli hii sasa anasema al-Hafidh al-Hakami katika riwaya hiyo ya Tirmidhi, anasema wa minha ma fihi tasrihu biwujubi qatlihi, na kwa kauli hii ndiyo unapatikana uwazi wa kuwajibisha kumuua basi kafiri. Kwa hiyo maana yake uwajibu wa kumuua unakuja hapo hapo.
Kaqaulihi azza wa jalla, kama Allah alivyosema, fa intabu wa aqamu salata, ikiwa watatubia na wakasimamisha swala. Wale waliotamka aya suratul Maida katika sura Tauba, hapo sura Tauba, wale waliokamatwa katika mateka na vinginevyo, kisha Allah akasema wa intabu, ikiwa hawa watatubia watamrejea Mola wao, wa aqamu salata, na wakasimamisha swala, fakhallu sabilahum, waachieni njia yao wawe huru. Kwa sharti likawekwa kwamba wakiswali waachiwe huru. Ikiwa hawatoswali maana yake wasimamishiwe hadi ya kuuliwa. Kwa hiyo pakapatikana uwazi ya kwamba mtu mwenye kuacha swala kwa nadharia hii ya Abdullah ibn Shaqiqi ya masahaba, uwazi wazi kabisa ya kwamba atakana auliwe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, nimeamrishwa niwapige watu vita niwaue mpaka washuhudie shahada mbili, kisha wayuqimu swalata, na waisimamishe swala, wayutu zakata, na watoe zaka. Alhadith. Kwa zinaonyesha wazi ya kwamba yule anayeitekeleza ibada ya swala ndiye anayesalimika na kuuliwa. Hiyo ni nukta ya kwanza, inaonyesha masahaba msomo wao ni huo wa uwazi. Sheikh akasema wa amma al-athar, ama athari katika jambo hili la masahaba na matabi'i na waliokuja baada yao, athari riwaya ziko nyingi ambazo huwezi kudhibiti zinazozungumzia kadhia hii, bali nasema waqad ajma'u ala qatlihi kufran, na wamekubaliana matabi'i, masahaba na waliokuja baada yao juu ya kumuua kwa ukafiri yule aliyeiacha swala, lakini an juhudin li fardiyatiha, wanamuua kwa ukafiri kwa sababu ya kuipinga, kupinga ufaradhi wa swala, au istikbar anha, au kuifanyia kibri swala akaiacha. Wa in qala la ilaha illa Allah, hata kama atasema la ilaha illa Allah. Maneno haya yanarudia vizuri kabisa. Anasema al-Hafidh al-Hakami kwamba ama athari na riwaya za maswahaba na matabi'i ziko nyingi hazihesabiki zinazoelezea kadhia ya kuto kuacha swala kwamba ni jambo baya. Kisha akasema waqad ajma'u ala qatlihi kufra, na wamekubaliana juu ya kumuua kwa ukafiri, idha kana tarkuhu salah, ikiwa kule kuacha kwa kiswala, an juhudi li fardiyatiha, kwa sababu ya kupinga ufaradhi wake. Wamekubaliana auliwe kwamba ni kafiri huyo kwa sababu amepinga faradhi, au istikbaran anha, au auliwe kwa ukafiri kwa kuikataa na kuiletea jeuri baada ya swala. Wa in qala la ilaha illa Allah, hata kama anasema la ilaha illa Allah auliwe. Kwa anaonyesha ya kwamba mtu atakayeacha swala kwa kuipinga au kuikataa, hata kama anasema la ilaha illa Allah, anaruhusu, anatakikana auliwe na anahesabika mtu huyu ni kafir. Na hoja yake anasema ni kwa sababu pia mtu huyu ameingia kwenye ile hukumu ya watu ambao wameiacha dini yao, almufariq liljamaa, waliojitenga na kikundi cha umoja wa Waislamu. Kwa hiyo hawa wanaingia kwenye sheria ile. Kama aliiacha jamaa ya Waislamu atakiwa auliwe, na huyu naye kaacha jamaa ya Waislamu. Hiyo nukta ya pili. Hiyo nukta ya pili. Ama ikiwa aliiacha, nukta ya tatu sasa, ama in kana tarkuhu laha, ama ikiwa yule atakayeacha swala la lijuhudin wala listikbarin, yani ameiacha swala si kwa ajili ya kuipinga, haipingi swala, Wala eti kwa sababu ya kiburi tu na jeuri fulani na ikataa swala, hapana. Bal linaw'in takasulin, lakini anaiacha swala kwa aina fulani ya uvivu wa tahawuni na uzembe fulani. Hukumu ya pili sasa, huwa halun kama huwa halun kathiri minan nas, kama ilivyokuwa hali ya wengi katika watu. Nukta ya pili hiyo sasa, anaiacha swala kwa sababu ya uzembe, anaacha swala kwa sababu tu ya uvivu fulani unamsumbua. Sheikh anasema Al-Hafidh Al-Hakami, jambo lake mtu huyu, faqad qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi sharh Muslim, amelitamka Imam an-Nawawi kwenye sharh ya Sahih Muslim, anasema an-Nawawi qad ikhtalafa al-ulama fihi, wametofautiana wanawachuoni kwenye kadhia hii. Kadhia gani? Kuacha swala kwa uzembe au kwa uvivu. Fadhahaba Malik wa Shafi'i rahimahumullah, wakaenda Imam Shafi'i wal Imam Malik rahimahumullah ta'ala wal jamaahir min as-salafi wal khalafi, na kikundi cha waliotangulia katika masalaf na waliokuja baada yao, ila annahu la yakfur, kwamba mtu huyo hatokuwa kafiri, bal yufassaqu, bali ataambiwa ni fasiq, wa yustatabu, na ataambiwa afanye toba. Sikizeni hoja vizuri kabisa. Ameiacha kwa uzembe na kwa uvivu na kwa unyonge tu fulani. Imam Nawawi anasema wamekwenda kauli hii Imam Maliki wa Shafi'i na masalafi baadhi na waliokuja baada yao kwamba mtu huyu hatokuwa kafiri, bali ataambiwa ni mtu nani? Fasik. Ataambiwa ni fasik wa yustatabu. Nukta ya pili, ataambiwa afanye toba. Fa intaba, ikiwa atatubia atamrejea Mola wake, fa'ala al-aini war-ra's, jambo lake itaachiwa mbele ya Allah, ataendelea na khairi yake akitubia akamrejea Mola wake. Wa illa, sasa asipotubia sasa, ndio hawa watu wengi tulionao leo hii wanaambiwa watubie warejee kwa Mola wao, hawataki. Wa illa, na asipotubia sasa akabaki haswali kwa sababu ya uzembe na uvivu na namna fulani ya shughuli shughuli, kachoka na vinginevyo. Wa illa, na asipotubia, faqad qatalnahu haddan, tutamuua kwa adhabu, kwamba hiyo ni adhabu atakuwa auliwe. Kazani almuhsan, kama anavyouliwa mzinifu aliyejihifadhi. Haya maneno kana nani? Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Walakinahu yuqtalu bisayf, na atauliwa kwa upanga. Inamishwa shingo hivi, pigwa hapo, kichwa kule, habari yake imeisha. Hilo ni kundi la kwanza namna yasema. Wadhahaba jama'atun min as-salafi, na wamekwenda kikundi cha masalaf ila annahu yakfuru, kwamba mtu huyu anakuwa ni kafiri anayeacha swala kwa uzembe na kwa uvivu, huyu atakuwa ni kafiri. Wa huwa marwiyun an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kauli hii imepokelewa kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na moja ya riwaya mbili za Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kwa kauli hii pia ameitaja Abdullah ibn Mubaraka wa Ishaq ibn Rahoya, wa huwa wajhun li ba'd ashabi Shafi'i, na ndiyo pia kauli ambayo wamekwenda nayo baadhi ya watu katika madhehebu ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Hoja ya tatu, kauli ya pili hapo, kauli ya pili. Kauli ya kwanza Imam Nawawi inasema atakayeacha swala kwa uvivu na uzembe, mtu huyu atafanywaje? Hatakuwa kafiri, lakini ataambiwa ni fasik na ataambiwa atubie.
Akitubia kheri, asipotubia atauliwa kama vile ni had, ni adhabu kwake yeye, kama vile mzinifu, na atauliwa kwa upanga. Hoja ya kwanza. Hoja ya pili ni kikundi cha maulama wengine wamekwenda wanasema kwamba mtu huyu ni kafiri, na hii kauli kaitamka Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, na ni moja katika riwaya za Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi, na ndiyo kauli ya Abdullah ibn Mubaraka wa Ishaq ibn Rahoya, na ndiyo kauli ya baadhi ya watu na wafuasi wa al-Imam Shafi rahimahullah. Hoja ya pili. Hoja ya tatu na ya mwisho ni kauli aliyoenda nayo al-Imam Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi na jamaatu min ahli al-Kufa, na kikundi cha watu wa Kufa, wal-Muzani sahibu Shafi'i rahimahullah. Wao wamekwenda na kauli ya kwamba mtu atakayeacha swala kwa uzembe na uvivu la yakfuru, sio kafiri, hakufuru, wala yuqtalu, wala hauliwi, bal yu'azzaru, bali atafanyiwa ta'zir. Ndio kitabu chetu. Sawa jamani, ndio hapa katika faida ya kusoma kwenye hii kauli aliposema waqala qaumun, na wamesema watu. Nachukua hoja hii sasa kwamba watu wenyewe waliosema ni al-Imam Abu Hanifa na jamaatun min ahli al-Kufa na al-Imam al-Muzani rahmatullahi ta'ala alayhi. Ndio hii waqala qaumun, Abu Hanifa na baadhi ya ahli al-Kufa wal-Imam al-Muzani. Ndio hapa hivyo yosema waqala qaum. Wao walisemaje? Kwamba annahu la yakfur, mtu huyu hatokufuru, wala yuqtalu, wala hatauliwa, bal yu'azzaru, bali atafanyiwa ta'zir, wa yuhbasu hatta yusalla, hatta yusalli, atafungwa mpaka aswali, atafungwa mpaka uswali. Kwa hiyo ni kauli ya al-Imam Abu Hanifa na al-Imam Al-Muzani na kauli ya baadhi ya watu wa Kufa. Ala kulli hal, kwa zama tulizonazo kauli ya kina Imam Ahmad rahmatullahi alayhi ambayo anakuwa nayo Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu na kina Abdullah ibn Mubarak na Ishaq ibn Rahoya na baadhi ya kauli ya Mashafi'i, hii ndo kauli ambayo inafanyiwa na kazi na wanawachuoni wa Kinajidi leo hii na ulama wa Kihanabila tulionao leo hii, wengi wao wanakwenda na kauli hii. Kauli gani ya kina Ali ibn Abi Talib? Na mtu yuko maana kufuru, huyo mtu huyo anakuwa ni kafiri. Na hii ndio kauli ambayo ina dalili nyingi sana, na ndiyo kauli ambayo unaiona inamstahiki. Lakini kauli ya kusema mtu huyu hatakuwa ni kafiri bali ni fasiki, ataambiwa atubie, tahawuni ya swala itakuwa ni kubwa sana. Pamoja na kwamba atatakiwa auliwe haddan kazani muhsan. Kwa hiyo kauli iliyokuwa kweli ya sawa ndio hii aliposema wal haqqu qul ma man biqatlihi qadaw, mtu asiyeswali ni kafir na anatakikana auliwe, na ikiwa hatauliwa basi ikitokea amekufa jambo hilo wataachiwa watawala wa nchi namna watakavyofanya. Fa in tabu aqamu salata wa atu zakata fakhallu sabilahum, kwa sababu Mtume pia anasema ma baina al-abdi wa baina al-kufri tarku salah, kilicho kati ya mwanadamu na kati ya ukafiri ni kuacha swala. Baina al-abdi wa baina al-kufri tarku salah, ni kuacha swala. Kwa hiyo hukumu sahihi ni hukumu ya ukafiri kwa yule anayeacha swala. Wallahu a'lam.